Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Ma'ashara al-muslimin, tukiwa kwenye maandalizi ya kukabili mwezi wa Ramadhan, kuna jambo muhimu sana inapaswa kama Waislamu tulizingatie na tulitilie maanani sana katika kukabili mwezi wa Ramadhan. Mwezi wa Ramadhan, maashara almuslimin, ni mwezi wa ibadat, ni mwezi wa kusoma Qur'an, ni mwezi wa kisimamo cha usiku, ni mwezi wa kufunga, ni mwezi wa sadaqat, ni mwezi wa khairat nyingi sana. Na zote hizi ni majal za ibada ambazo kwamba yatakaniwa nafsi iwe nyepesi katika kufanya bidii kwenye nyanja hizi za ibada. Bila hivyo nafsi ikibakia kuwa ni mzito, atalemaa na atakuwa mchache wa ibada katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo la budda tuiandae nafsi katika swala zima la kuwa nyepesi ili ipate kutekeleza amal kwa wingi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Vipi itaandaliwa nafsi? Maashara almuslimin, linalotia uzito nafsi na moyo wa binadamu katika majal na nyanja za khairi ni madhambi. Adhunub, maashara almuslimin, ni uzito ambao kwamba unalemea nafsi na moyo wa binadamu katika kutenda mambo ya khairi. Kwa hivyo yajib at-taubatu ila Allah, kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili nyoyo ziwe nyepesi, kwa sababu at-tauba tamhu adh-dhunub, tauba hufuta madhambi, na madhambi yanapofutwa, yanapoondoka, moyo huwa mwepesi. Na madhambi, maashara almuslimin, ndiyo ambayo kwamba yanaweka pazia nyeusi katika moyo, ule moyo ukashindwa kutambua mambo ya kheri na ukashindwa kuwa na himma katika kutenda yale mambo ya kheri, au ukashindwa kutambua mambo ya shari, ukawa ni wenye kuvuruga na kuparaga kiurahisi mambo yale ya shari. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwenye hadithi iliyopokewa na Abu Huraira radhiallahu anhu iliyo kwenye Sunan at-Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah, asema innal abda idha adhnaba dhanban kanat nuktatan saudaa fi qalbihi, mja anapofanya dhambi, dhambi lile huwa ni tone leusi katika moyo wake. Fa intaba suqila qalbuhu, akitubia husafishwa ule moyo wake, lile tone leusi hutoka. Wa in zada zadat, akizidi kufanya madhambi basi ule weusi huzidi kwa kadri ya madhambi, kila akifanya madhambi weusi huzidi. Kisha Mtume sallama akasoma aya asema, wadhalika qawluhu ta'ala, na hii jambo hili la kuingiwa tone leusi kwenye moyo ni yale au ni ndio iliyokusudiwa na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Allah azza wa jalla asema haikuwa mengine isipokuwa ni nyoyo zao zimepigwa muhuri, zimefinikwa, zimewekwa vifiniko. Vifiniko hivi ni gani? Ma kanu yaksibun, yale ambayo kwamba walikuwa wakiyachuma, yani madhambi yamekwenda kufinika moyo. Ndio ule weusi aliotaja Mtume alayhi salatu wassalam. Na aya hii ni Allah subhanahu wa ta'ala wazungumzia watu ambao kwamba walishindwa kutenda matendo ya iman na kufanya bidii kwenye khairi. Asema si mengine yaliyowazuia isipokuwa hili pazia na finiko liliofinika nyoyo zao. Kwa hivyo madhambi, maashara muslimin, ni pazia, hufinika moyo kutambua mambo ya khairi. Lidhalika kwenye hadithi nyingine Mtume alayhi salatu wassalam asifu moyo uliofinikwa na weusi hunu, asema umekuwa kalkuzi mujakhia, umekuwa kama mfano wa glasi au kibuli kilichopinduliwa. Kibuli au glasi ikipinduliwa haiweki maji. Ni dhalika Mtume aendelea asema la ya'rifu ma'rufan wala yunkiru munkara, moyo ule hautambui mema ukawa ni mwenye kuyafanya, wala haukanushi maovu ukawa huparaga maovu. Kwa hivyo madhambi, maashara almuslimin, ndiyo uzito mkubwa unaolemea moyo wa binadamu katika majali ya khairi. Na tumekabiliwa na mwezi wa Ramadhani, mwezi wa ibadat, mwezi wa khairat. Tubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala haqa tauba, tauba ya kisawasawa, ili Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie katika kutenda na kukithirisha mema katika huu mwezi. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.